Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, Aunty Ezekiel pia ameingilia swala zima la Esma kuambiwa ana mabonde mabonde kwenye mapaja.
Kwa hiyo imejikuta na yeye kama vile mbona imenigusa.
Unajua Aunty Ezekiel pia ni mnene.
Ya, ana mwili na huwa yuko hivyo na yeye kidogo.
Kumbe ndio maana.
Alafu unajikuta wanavaa vinguo vifupi, wanapenda kuvaa vinguo vifupi lakini wako vile.
Okay.
Unajua zamani mimi nikikutana na madada akavaa nguo fupi, unakuta afu ana vitu kama vile. Mimi mara nyingi nachukuaga watu wenye mabonde mabonde ni watu ambao wamejifungua wana watoto. Lakini kaja tena kaona mwingine yuko fresh tu.
Ambao amejifungua?
E, yani ambaye amejifungua ndio kwa nasigi wanakuwaga na ile mabonde mabonde.
Kwa sababu gani hata?
Mimi akili zangu nitumaga tu hivyo, yani sio mind, yani kwa tunafikia tu kwamba labda huyu labda ana mtoto ndio maana.
Ulikuwa bado mtoto mtoto?
Nilikuwa tunafikiria tu hivyo sababu nilikuwa sijajua sayansi ya wanawake kwa jua ni kazi. Tunafikiria labda wenye mabonde, wenye mili ya hivi au majitu hayo ni wale wanawake ambao wamejifungua, labda ukishajifungua kuna kitu ambacho labda unafanyiwa au unakuwa kumbe hamna, ni mwili wa mtu.
Wamejifungua.
Unajikuta mwili wako mkubwa na vile vitu vinaanza kutokea. Lakini nilikuwa nafikiria kwamba labda ni kazali ndio maana anakuwa na yale vitu, hamna, kumbe hamna, ni mwili wake.
So hizo tunasema ni akili za utoto au sio? Ndio maana mimi nilikuwa nakuuliza ulikuwa bado mtoto?
Akili za kikubwa. Hamna, sio mtoto.
Mwaka gani ulikuwa?
Si kwa miaka kama 15 nyuma iliyopita.
Sasa ulikuwa bado katoto kabisa hapo miaka 15 maana yake mtoto mdogo.
Okay.
Sasa Esma bwana yeye ametrend na video yake ambayo inamuonesha mabonde mabonde, na ile video bwana aliyoichukua ni Aristotle.
Okay.
Nadhani video bwana kama ambavyo tumekwisha kuiona. So Aunty Ezekiel pia naye ameamua kuingilia kati.
Yeah.
By the way, Esma yeye amejibu kwamba jamani, mnapocheka kwamba na mabonde, tungekuwa tunapiga picha na hizi simu zetu za kawaida mabonde yanaonekana. Hao wapiga picha wangekuwa wanakula wapi?
Wangekuwa wanakula wapi? Kwa sababu ni kazi yao.
Kwa sababu wapiga picha wapo ili kuficha haya mabonde sasa yasionekane.
Yani utengenezo wewe ni mzuri. Hata kama wewe una sura gani, sura ya kawaida unaonekana bonge la HB. Kama ni wewe unaonekana bonge ya beautiful, mrembo moja hatari sana.
Lakini sasa na mtu mmoja anasema kwamba sasa hata kama ukiwa na mabonde yana hasara gani? Yana ugonjwa gani?
Hayakuwashi. Ila tujui kwa sababu huenda kama labda anawasha au yanakusumbua, kwa sababu mimi naona kuna zile mchirizi, kuna mmoja kwa naona kama vile anakuwa anajikuna hivi mikononi, kwa anakuwa na mchirizi kwenye mikono mnene hivi, ana mchirizi hivi, akawa mabonde si ndio mle mle na mchirizi, alafu kumbe hujakaga kaangalia vizuri, akiwa na mabonde na mchirizi wake zinakuwepo, ila zinakuwa tofauti.
Sasa michirizi tofauti, tunaongelea mabonde.
Yani kuna mtu ambaye ana mchirizi tu, alafu kuna mtu anakuwa na mabonde na ile mchirizi, kwa sababu yote ni kwa sababu ya unene. Umeona? Kwa hiyo ile inatokeaga inaenda.
Kwa hiyo unakuwa unawashwa.
Yani si kuna mmoja mimi nilikuwa namuona yuko, si kwa ni yeye ametumia labda vipodozi yaondoe, kwa na anajikuna sana. Akasema si ni allergy, si ni nini, mbona kwa ananiwasha? Nilikuwa kuna muda mmoja kwa naishi. Tulikuwa labda alikuwa na si, hatujui sasa nione inaweza kuwa nawawasha au haiwawashi.
Kwa hiyo kumbe ni kutokana na yeye kutumia vipodozi. Sio kwamba eti ukiwa na michirizi unawashwa. E bwana Aunty Ezekiel bwana yeye amekuja na kucomment pia baada ya Esma Platnumz kusema kwamba wapiga picha wangekuwa nakula wapi. Aunty Ezekiel akaja akasema kwamba hivi wanadhani mtu mnene mabonde anakosekana?
Aunty Ezekiel
Hebu mtupishe bwana watu na nyama zetu jamani.
tushazoea.
Sikia jibu la Aunty Ezekiel hilo.
Jibu konki kwa wale ambao mashabiki ambao mnaongea mnawacheka si mchilizi ni nini hivyo.
Anasema hivi unadhani mtu mnene mabonde anakosekanaga?
Kwa maana yake wote, yani maana yake kwa wote ambao ni wanene wana miili mikubwa
Kwa Aunty Ezekiel ameweza kukiri kwamba mtu yote ukiwa mnene
lazima mambo yawepo.
lakini kuna wengine sio.
Ya kuna wengine hawapo hivyo, ila nahisi kwa wao ambao asilimia kubwa kwa wafu, yeye unakuta sasa anaongea hivyo kwa sababu yeye marafiki zake ambao wana mwili wa hivyo mara nyingi wanakuwa labda anawaona na yeye mwenyewe akiwepo, kwamba asilimia kubwa ambao ni watu wana miili mikubwa ambao mimi nawafahamu rafiki zangu wana mabonde mabonde.
Kuna wengine hawana. Kusema asilimia kubwa. Akiwemo yeye mwenyewe. Wana mabonde mabonde. Sasa mbona kwenye picha tunaonaga wako safi?
Si edit hizo ndugu yangu anajitesa, maanake hawayapendi, yani hawayapendi yaonekane. Sasa kwa Esma yameonekana sasa, afu inabidi waingilie kati aseme kwamba hivi unadhani mwanamke mnene atakosa hayo mabonde mabonde? Kwa lazima yawepo.
Yeah, so nadhani sasa hapo umepata ile concept kwamba angekuwa yanawawasha wangekuwa wameshatafuta dawa.
Sasa unasikia kwamba dawa kupatikana ni changamoto. Si umeona kule kuna mtu inabidi utembee nayo hivyo hivyo tu hivyo, waishi nayo hivyo hivyo.
Kwa wanabaki wanawasha tu hivi mabonde. Ya endelee kuwawasha.
Sasa kama utafanyaje sasa ndugu yangu kama
Kwa kila mwanamke mnene wote akimwona anakuwa anajikuna kuna anawasha mabonde.
mimi sijasema yana, mimi nimesema huenda kama yanawasha au yanasumbua, sijasema yanawasha.
Wewe umesema kwamba kuna mwanamke uishamuona anajikuna kuna.
Nimetolea kuna yani unakaga mgumu kuelewa. Nimesema hivi, yule mtu alikuwaga yeye na zile mchizi mikononi, alikuwaga anakuwa anajikuna, nikamza imekuwaje, asema au sijui ni imekuwaje, ila asije anawasha, sijui kama labda ametumia vipodozi ambavyo vinasababisha ujikune hivyo. Sema sijui, ila asije ndio alikuwa anawasha sana. Umeona?
Huyu hapa akaja akasema Aunty Ezekiel, tena hao wanaotusema wanatutamani kweli kweli.
Wanatamani kuwa vibonge au?
Wanatamani wenyewe kuwa na hao mabonde mabonde.
Okay. Wana nani sawa? Unakuta wanaosema
Kuna wadada wengine wanatamani kuwa na hao mabonde mabonde.
okay. Huenda.
Au wanataka kusema hawapo wanaotamani?
Kwa sababu unajua kuna mtu mwingine anasema labda ni mwanaume, alafu mwanaume tena anatamani mabonde, sasa itakuwa ni hatari.
Yaani huyu ni mdada anasema kwamba hao wanaotusema wanatutamani kweli kweli.
Yes, ndio hivyo nasema sasa kuna wanaume mle ambao pia wanamsema Esma yuko hivyo na mabonde, kuna wanaume je, na wao wanaume wanaokusema wanatamani na wao?
Kwamba kuna wanaume baadhi unakuta.
Mwanaume anatamani mabonde, sasa itakuwa ni hatari ndugu yangu.
Huyu mwingine anasema kwamba tena watukome, watu wache kabisa na mabonde yetu. Kuna anasema kwamba andika vizuri bwana Aunty Ezekiel komenti yako. Huyu nani huyu? Aunty Ezekiel new, Aunty Ezekiel new, Aunty Ezekiel new. Oh, huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba ila kwa video ya Aristote ile imetisha ise. Watu bado wanaendelea kupigizana kelele kwamba video ile Aristote ile imekuwa ni hatari.
Ya Esma.
Hiyo bwana Esma ameamsha huo mjadala kwenye mitandao ya kijamii, lakini sio mbaya kwa sababu ni mwili wa mtu tu.
Yeah, of course.
Na wanasema kwamba mwili na maumbile ya mtu bwana alivyo sio dhambi.
Sio dhambi.
Sio dhambi kabisa.
No.
Na ni tunamwona Baba Levo anasema mimi mbona kitambi kikubwa lakini hakiniwashi.
Ni washi sasa nataka nikitoe cha nini? Hakiko kwako, kipo kwangu na mimi nafurahia kwa nacho. Kwa hiyo mimi msinilazimishe, ni maisha yangu. Of course, sasa kila mtu anafuraha na mwili wake, yani kama mimi nikiwa hivi, unajua kuna watu wengine wanatamani kuwa mnene. Kwa mfano mimi labda mtu kwamba mimi natamani niwe na mwili fulani hivi, nikiwa mnene mnene hivi kidogo nitaonekana na heshima fulani. Mwingine anasema mimi unene sitaki, nataka niwe mwembamba. Mwingine anataka mimi nibaki hapa nilipo, vitu kama vile. Kwa hiyo kila mtu aga ana mwili wake ambao anautaka awe nao.
Kwa kila mtu
Kwa hiyo ukimpangia mtu kama fanye hiki na hiki inakuwa kama vile unamuonea.
kweli.
Kwa hiyo kila mtu mwache enjoy maisha yake, afurahie.
Kila mtu adili na engo yake tunasema.
Ya kabisa. Kila mtu afurahie maisha yake.
Bwana, weka komenti yako hapo chini, sisi tutapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.